Turwa Mheshimiwa Chacha Machugu maarufu Chacha Msukuma ameiomba serikali kufuatilia wanafunzi ambao hawajaripoti kidato cha kwanza na kuwachukulia hatua wazazi. Hayo ameyasema kwenye kikao cha kupitisha bajeti ambapo halmashauri ya mji Tarime imepitisha zaidi ya shilingi bilioni 28 na yeye amepata mradi wa shule mpya pamoja na zahanati.
Simu. Lakini nilipoenda Ikolo nilikuta watoto ambao hawajaripoti ni watoto 60. Nilipoenda Lebu hatukuweza kupata mawasiliano sababu mwalimu alikuwa ameenda kwenye vikao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa ni jukumu la serikali, vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na mtendaji pamoja na wenyeviti wa mtaa washughulike hao wazazi ambao hawajapeleka watoto shule wakamatwe, isipotosha wapelekwe hata mpaka mahakamani. Iwezekani Mama Samia, mama yetu, rais anatoa fedha nyingi kujenga madarasa, alafu leo wazazi wapeleke watoto shule. Haiwezekani, wakamatwe, wapelekwe mpaka magerezani.
Kwa upande wake mwenyekiti wa halmashauri ya mji Tarime Mheshimiwa Daniel Komote ametolea ufafanuzi juu ya pesa za busti pamoja na zilizopitishwa katika bajeti hiyo sambamba na kusisitiza wanafunzi kuripoti mashuleni.
Tumetoka kupata hela za boost shule za msingi mpya, pamoja shule ya msingi Ikoi shule ya msingi milioni 540, milioni 540. Lakini pia madarasa. Lakini tuna shule ya msingi mpya ambayo imeanza mwaka huu. Kwa maelekezo yako mwenyekiti, watoto wameshasajiliwa na shule imefunguliwa Kicheri Sekondari. Lakini zipo shule za sekondari Ikoro. Nataka kusema hivyo maana yake ni kwamba niwashukuru sana viongozi wa elimu, elimu msingi na elimu sekondari. Fedha za mama mmezisimamia vizuri na mmezitendea haki kupitia kwa mkurugenzi. Mkurugenzi, kwa kweli shule zetu zinang'aa. Hata juzi niliona wametengeneza vile vindege vya kuruka juu, sijui vinaitwaje, drone ambazo hazina rubani hizo hizo. Kwa hiyo niseme tu kwamba pointi yangu nataka kusema, japo kwenye kuahirisha baraza nitasema ni kwamba sisi kama baraza pia tunaungana na kauli ya mkuu wa wilaya ya kuhakikisha kwamba kufikia tarehe 29 watoto wote wao wameripoti shuleni, na ikiwezekana mtoe maelekezo kwa watendaji, kwa waratibu kupitia kwa watendaji, wawe na takwimu halisi kwamba sasa hivi wameripoti 80%, 2% wameenda shule za private, asilimia kadhaa wameenda wako nyumbani, ili tuwatafute hao. Na nafikiri walioenda shule za private lazima tuone na wao asilimia yao, ili ile asilimia ambayo haijulikani ilipo tuitafute sasa. Na
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji Tarime Gimbana Ntavyo akatolea ufafanuzi juu ya shilingi milioni 150 ambazo zimejenga nyumba ya mkurugenzi lakini bado haijakamilika, inahitaji kupitishwa shilingi milioni 150 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huo.
Tulivyoanza ujenzi ikaonekana kwamba jengo kwanza kwenye ile tu BOQ ujenzi haukamiliki. Tukaondoa baadhi ya vitu ili tuanze kusimamisha angalau jengo lile la awali, ili fedha inapokuja mara pili tumalizie vipengele vilivyobaki. Sasa pale kuna vitu vingi, kuna nyumba ya mlinzi, kuna fence, na kuna kisima cha maji, kuna vitu vingi ambavyo vimewekwa kwenye ile nyumba ambavyo tulivitoa kwenye awamu ya kwanza. Fedha iliyobaki ni kidogo, lakini kulingana na matatizo ya fedha za mradi yote hamna zinazosoma, ndio maana ujenzi kwanza umesimama, kwa sababu hata pesa kidogo iliyobakia haiwezi kutoka kwa sasa. Kwa hiyo ikifunguka tutamalizia vipengele vilivyobaki wakati tukisubiri fedha ya awamu ya pili kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa nyumba hiyo.
Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, naitwa Helena Magabe, Nyanja TV.